Mtazamaji wa KidanStars TV, tupo katika kumsindikiza mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia shabiki nguli wa klabu ya Yanga na mwanamichezo sana, dada yetu, mama yetu, ambaye hapa ndiyo safari yake ya mwisho ya duniani akielekea kwenye safari yake ambayo tunaamini atapumzika salama. Nipo na mashabiki wa vilabu vikubwa Tanzania, anazungumza mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia naye shabiki wa klabu ya Simba, na wote wameonyesha ule umoja ambao tunauimba kila siku kwa taifa letu kwamba michezo si adui na Simba na Yanga ni watani tu, hawaje kufikia kwenye uadui. Nataka tusikie na wao namna walivyopokea taarifa ya msiba, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakishiriki bega kwa bega na familia kuanzia mwanzo taarifa hii mpaka mwisho. Tuanzie hapa kwako, jina na kisha niambie namna ambavyo wana Yanga mmeguswa mno kupoteza mwanachama mwenzenu.
Yangu majina Nyambese Mwitambula, jina la dini Anuari Mwitambula, na jina ambalo wengi wanalifahamu Kigelegele Yanga. Mara ya kwanza mimi napokea taarifa hii, mimi nilikuwa Arusha. Nakumbuka tulikwenda kucheza na Polisi Tanzania. Nilipokwenda mimi sikurudi Dar es Salaam, nikasema nisubiri mechi ya Coast ili tukishamalizana nao ndio nirudi Dar. Basi kwa hiyo nikawa niko pale. Sasa siku ambao ndio kesho ndio tunacheza, sasa usiku wake ule kaanza kupigiwa simu kwanza, vipi? Kuna mtu wa kwanza akanipigia simu, wewe na ulikuwa kwa gari iliyopata ajali? Ajali sijakaa sawa. Kuna shabiki wa Simba yule Daudi wa Chalinze akanitumia picha, vipi na wewe ulikuwa umo kwenye hii ajali? Ndio sasa na amaki sasa, fuatilia simu zikawa nyingi. Sawa, mara naambiwa kuna ajali imetokea maeneo ya Msata, waliopoteza maisha walikuwa bado watu, yaani taarifa ilikuja ni kwamba kuna majeruhi. Sasa katika majeruhi wale niliambiwa walikuwa 8. Kwa hiyo ndio tukawa tunahangaika hangaika pale kwamba kutoa taarifa ili watu waende wakachufanye wakatoe msaada pale. Basi simu huko kwa magrupu tukashare haraka haraka, kweli ndugu zetu wakapata msaada, wakachukuliwa pale, wakaokolewa pale kupelekwa hospitali ya Bagamoyo ndiko walikopelekwa. Sababu sijakaa sasa nakuja kuambiwa dada yetu huyo Hadija kafariki. Sasa sina jinsi nitafanyaje? Sasa yani tuko pale uwanjani siku hiyo ya game. Yani unajua ile kuna ile hata kama una force moyo kwamba unaandikiza kwa sababu ya mazoea, lakini sasa inakuja roho nyingine, bado unakumbuka tuna msiba. Kwa hiyo nikajikuta ile yani hata ile mechi yani imeisha, lakini ndio hivyo majonzi na furaha kidogo. Kwa hiyo yani tupo katikati ya tueleweki yani vuguvugu. Kwa kweli ilituumiza na tumeumia kama sisi mashabiki, kwa sababu sisi tunasafiri na timu sehemu yoyote pale inapokwenda, timu zetu zinapokwenda tunaenda. Kwa hiyo ikawa imetuathiri sana kisaikolojia, kwa sababu ile tukio lilivyokuja sana, imagine ndio labda ningekuwa mimi. Sisi zote ndio maisha yetu, mpira ndio maisha yetu, na haya magari ndio tuko nayo kila siku, naenda hivi hivi. Leo limetokea kwa mwenzetu, hatuna jinsi zaidi ya kumlilia tu Mwenyezi Mungu na kumuomba atupe moyo tu wa ujasiri katika kipindi hiki kigumu tunachokipitia, na apokee tu ndugu yetu, samee madhambi yake, na sisi sote ni waja wake Mola, kwake tutarejea. Tuliumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo pia. Kwa hiyo nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna namna, lakini tunasema pia tunashukuru pia kwa uongozi wetu, klabu yetu, na hata Nitoe pia shukrani kwa rais wa soka letu la Tanzania, Wallace Karia. Ameonyesha ushirikiano kama hivi, tulikuwa naye kwenye jambo hili zito ambalo ndio la familia yake. Kweli tumefarijika na rais wetu wa klabu ya Yanga Africans pamoja na uongozi kwa ujumla wa Yanga. Niseme hiki jinsi walivyo karibu na sisi inaonyesha kwamba yani inatupa hata sisi wenyewe ambao Mwenyezi Mungu bado anatupa nafasi ya kuendelea kuvuta kuitumia pumzi yake, tunapata moyo kwamba kile tunachokifanya kwenye klabu yetu kumbe hata uongozi wetu unathamini, unaona, unatambua. Kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya kusema tunawashukuru. Pia na wao pia tunawaombea tu Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuendelee kupambana tu, na niwaambie tu mashabiki wenzangu wa mpira pasipo kujali wa Yanga, Simba au Azamu au Namungo, ni kwamba tuyaishi maisha ya mpira, lakini kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Bila yeye hata hiyo Yanga yako usingeweza kupata kwenda kuishangilia, kwenda kufanyaje. Lakini tushangilie vilabu vyetu, ila tusisahau ibada. Yaani unapoishi tuishi kama muda wote naweza nikaondoka. Hakuna mwenye garantia ya maisha hapa, au tuseme mwenye kibali cha kuishi milele duniani. Kwa hiyo leo kwa mwenzako, kesho naweza nikawa mimi hivyo. Lakini kwa hiyo ndugu zangu niwaambie ndio hivyo, tuishi, tushangilie timu, lakini tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, na uishi ukijua mimi muda wote saa yoyote naweza nikaondoka duniani hapa.
Bwana, lakini tunaye pia mwanamichezo mwingine, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni maarufu sana kwenye viwanja vya michezo. Nataka tumsikie na wao kama mwanamichezo shabiki wa klabu ya Simba, msiba wa Bi Hadija Nampembe kwao, kama wanatasnia ya michezo imewagusa kwa namna gani, na neno lake lolote la pole kwa familia na wanamichezo wenzake. Karibu.
Yote kwa yote, unajua Mwenyezi Mungu bwana ana mitihani yake, na mitihani ndo kama tunavyoiona. Ndio maana mimi napenda sana kuambia watu tumjue Mungu muumba mbingu na nchi, tushiriki sana ibada, kwa sababu hamna mtu yote anayejua kesho yetu. Nafikiri kadri siku zinavyokwenda, ujue msiba unapotokea hivi inakuwa kama somo fulani, watu Mungu kama anawastua watu waendelee kumjua kwamba yeye yupo. Kwa kweli huu msiba, nilivyopata taarifa ya huu msiba nilihuzunika sana, nilihuzunika sana. Sikuwa na raha. Unajua msiba bwana usikie kwa mwenzako, lakini ukikutokea, japo watu wanasema kwamba oh, msiba kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, lakini ukishakutokea ndio unaona uchungu wa msiba jinsi ulivyo. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana tumjue yeye na tushiriki ibada na kujua kutenda mema hapa duniani. Kwa hiyo kwa kweli mimi nilihuzunika sana, nilihuzunika sana sana sana, ikanikumbusha ule msiba wa jamaa zetu wale wengine waliopoteaga kipindi kile kwenye ajali kubwa ile, kina marehemu akina Kakobe na wenzake akina Ngumijiwe. Nikajirudisha ile picha kwamba tunavyosafiri safiri barabarani tumtangulize sana Mungu mbele na kila kitu. Lakini napa pole sana watani, msiba ni mkubwa, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, lakini sina cha kusema sana kivile. Nawapa pole, nawapa pole familia nzima, wanayanga, watani wangu wote nawapa pole. Unajua sisi mpira ni umoja wapo, ndo kama unavyoona mimi nimeshiriki kwenye msiba na wana Simba zangu vile vile wapo. Kwa hiyo ni mpira nafikiri ni undugu fulani. Kwa hiyo saa imeuma, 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 lakini kazi ya Mungu haina makosa, mbele yake nyuma yetu hatuwezi jua. Mimi naweza nikatoka hapa ukaja kusikia bwana pasi milioni dae amefariki, au sio? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yote kwa yote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu tu ampunguzie adhabu na nini. Ndio hicho, sina mengi kivile kaka, nimekuwa mnyonge. Nimekuwa mnyonge.
Hawa ni mashabiki.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, Tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.